Kwenye nini? Yaani upokelewe kwenye utoto. Unajua si hatuwezi kuelekeza utoto kwa kweli.
Usiache kucomment, kusubscribe pamoja na kuweka alama ya kengele.
Zile tuzo sitaki kuongea maneno mengi sana kwa sababu ni biashara ya mtu. Lakini mimi naona ni tuzo ndogo sana. Ni kama mtu hata Kakobe anaweza kama anatoa tuzo za makanisa na nini. Yaani ni tuzo ambazo hazina nguvu yoyote. Ni yani kwanza bila shaka itasema ataka apokelewe na nani? Kwenye nini? Yaani upokelewe kwenye utoto. Unajua si hatuwezi kuelekeza utoto kwa kweli. Diamond Platnumz amechukua tuzo MTV EMA. Sijui kama unanielewa vizuri. Amechukua, angalia wakina waliopost huko, wakina wote waliochukua tuzo, watu wasanii wa Marekani, wasanii wa Nigeria wamepost. Diamond kachukua tuzo hapa Trace. Angalia wakina Davido wameposti, wakina nani, ni raha. Yeye Harmonize hiza kwake ni yeye mwenyewe tu jamani. Hivi unaelewa? Ukiona watu hawaposti, washagundua ni kuna utoto ndani yake. Kwa hajapost Diamond, viko kwenye kabati pale amevijaza. Hajawahi kupost, vipo. Vipo pale vimewekwa, na enjoy, tuna support kama watu wana appreciate muziki wetu wa Tanzania, na hiyo sio mbaya, au sio bana? Lakini sasa sio ndio uonyeshe kwamba haya hivyo ushaiona hiyo category aloshinda, si ya Bongo Flava, si vitu gani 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 jamani, eh? Ati Omega kamkalisha Burna Boy. Hivi unajua hivi tungeacha utoto, tungewekeza nguvu kubwa kwenye hata kwenye kula hapa Swahili Restaurant. Hizi tuzo ni ndogo, eh bana nitakupiga. Hizi tuzo ni ndogo. Hizi tuzo ni ndogo. Si kama unanielewa. Nisikie nikwambie hivyo. Kwa kama mtashangilia hizi za hizi tatu, mimi naweza na mimi nikaanzisha za kwangu. Nikawashindilia watu nne nne ngapi ngapi. Simesema tuzo ni tuzo. Hizi tuzo kwa hizo hata mimi naweza kuanzisha. Ni sasa tu kwa sababu labda mtu anakaa Marekani. Lakini mimi kwa mfano sio niko Swahili Restaurant wananipeleka China. Taanzisha tuzo nikiwa China. Wasanii watakuja kupokelea China. Nani? Siwezi kupokea utoto huo wewe. Huo ni utoto. Kwanza nikwambie kitu kimoja. Kwanza anaweza asipate watu wa kumpokea. Mtaenda waandishi wa habari mtajaa, labda apeleke makosta kwenye hizi vyuo. Kama kuna makosta huwa yanapelekwa kwenye vyuo ili wajae airport ionekane kama ushaona mashabiki wanalipwa. Nani? Asa Mwijaku ni international, unaongelea mtu ambaye shida ni kwamba zile tuzo.